Mpira tumecheza sio mbaya, tumecheza mpira mzuri, lakini umeona bwana, lakini tukitaka haswa timu yetu iwe nzuri sana, makocha wafanye mabadiliko sana ya wachezaji. Ukweli hasa ulivyo, kama tutakuwa hawafanyi mabadiliko, itakuwa sisi kila siku washindikizaji wa mashindano.
Mabadiliko kiapo?
Kia for line, umeona bwana, midfield pale alipoingia Toto kidogo afadhali, umeona bwana, ndio tukaona kwamba mpira umebadilika.
Mabadiliko kwa timu ya taifa ya Tunisia, anatoka mchezaji jezi nambari 14 Benamor Benjamini, anaingia mchezaji jezi nambari 20 Moja Rani Ben Slimane.
Sasa mambo kama haya wao viongozi wanaona hasa kwamba sisi kila siku tutakuwa mambo yetu kushindikiza tu jamani Tanzania. Sasa kama hivi tunatoka tu tuna pointi 4, wakati wenzetu tuna pointi sasa hivi 10, kama 6.
Vilevile anatoka mchezaji jezi nambari 7 Yusuf Saad, anaingia mchezaji jezi nambari 11 Mark Gabina.
Sasa hizo mechi zilizobakia sisi kweli tunaweza tukafanya vizuri, umeona bwana. Hiyo lazima tukae, umeona bwana, viongozi na kamati
Double substitution for Tunisia, 14 out, player jezi number 14 Benamor Benjamin and player jezi number 7 Yusuf Saad.
ya nini ya wanasimamia timu ya taifa waangalie mapungufu yako wapi.
In player jezi number 21 Anis Ben Slimane and player jezi number 11 Mark Nabil.
Ndio. Wewe unadhani katika kikosi ambacho kimeanza leo, sehemu gani ambayo kulikuwa kuna hisi mchezaji ambaye ameanza alistahili kukaa nje, aanze mtu mwingine?
Midfield, umeona bwana, alipoingia Toto kidogo kaubadilisha mpira. Boko vile vile angalau ndio mchezaji mzuri wa taifa Stars, lakini sasa hivi kiwango chake nacho Boko nacho kimekuwa kimedrop, umeona bwana, mijitu kama hayo umeona. Lakini hata hivyo tusikate tamaa, kwa sababu hii timu ya Tunisia washaingia kombe la dunia mara mbili, sisi hatujagusa hata kombe la dunia hata mara moja.